Tukio la fisi kujeruhi na kumsababishia madhara mtoto mwenye umri wa miaka 10 Joyce Sengerema ambaye ni mkazi wa Kiloleli, kata ya Kiloleli, halmashauri ya Kishapu. Tukio ambalo limetokea Mei 28 mwaka huu ambapo binti huyo alikuwa akienda mtoni kuteka maji. Nimefika katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Shinyanga ambako amelazwa binti huyu na kuzungumza na wazazi wake wote wawili ambao wanaeleza namna tukio lilivyotokea.
Mtoto ameng'atwa fisi saa 12. Kipindi alipong'atwa mimi nilikuwa nyumbani, lakini kasikia makelele tu, nikakimbia na mimi kwenda huko, nikamkuta mtoto ameng'atwa.
Nipigia simu, nimeenda namkuta mtoto wangu amekamatiwa fisi. Tumemwona imembeba fisi hiyo, imemkimbia kwa mamihale kwenye porini.
Diwani wa kata ya Kiloleli anasema matukio ya fisi kujitokeza yamekuwa yakijitokeza mara kwa mara.
Fisi huyu aliwavamia ghafla wakatawanyika, lakini huyu mtoto akawa amefukuzwa na fisi akawa anamfuatilia huyu mtoto, kaenda kaingia kwenye kichaka, hapo fisi akaingia akaanza kutembea naye, akawa amemng'ata jino, anakimbia akiwa naye fisi huyu. Nadhani ni matukio ambayo yanajirudia. Mwaka juzi lilijirudia tukio hapa kwa Kiloleli na kuna mtoto alipoteza maisha, lakini bado hata kata ya Itilima mwaka wa juzi hiyo hiyo ilitokea tena mtoto akang'atwa na fisi na akapoteza maisha. Lakini bado fisi hawa wanavamia hata mifugo.
Binti huyu Joyce Sengerema mwenye miaka 10 amelazwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Shinyanga ambapo muuguzi wa zamu anasema kuwa huduma zinaendelea na afya yake inazidi kuimarika.
Tumekiri kupokea mtoto Joyce Sengerema, ana umri wa miaka 10. Mtoto amepokelewa vizuri na amepata huduma nzuri sana. Sasa hivi ameingia chumba cha upasuaji kwa ajili ya kufanya matibabu zaidi. Amepata majeraha kichwani na mkono upande wa kushoto mgongoni. Hali yake ni nzuri na inaendelea vizuri.
Matukio ya wanyama fisi kujeruhi na kusababisha madhara yamekuwa yakijitokeza mara kwa mara katika mkoa huu wa Shinyanga ambapo jitihada zimekuwa zikifanyika, lakini bado matukio haya yanaendelea kujitokeza. Kutoka hapa mkoani Shinyanga, Kasisi Costa, Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.